TV Media.
Niko napenda kuintervenir hivi. Haiko CNPSC njo nina kamata DRAGILA. Mukuwe nafanya utofauti wa mambo. Haiko CNPSC nina kamata DRAGILA. Hapana. Unaona? Kile nitamiambia ni hiki. Leo batu wenye balitorosha DRAGILA kule Kalemi bote hivi banafungiwa na wengine banakuwa ndolo. Gouvernement njo inatafuta DRAGILA. Gouvernement yo peke njo inafunga nani? Inafunga DRAGILA. Ila waliutilize wanajeshi wa CNPSC. Haiko sema CNPSC njo nina kamata nani? DRAGILA. Na huyo mtu wa M ya Mbondo kutoka Lubumbashi alikuwa mkope. Alikuwa mkope. Msivalisi CNPSC sema makosa yenyewe haiko hako moshe. Huko naona. Mwache kusema vya vile, mko nafuatilia mambo polepole na mtaelewa tu. Hapana kuvalisha CNPSC sema njoo nini nakamata DRAGILA. Hapana, haiko vile.
Habari za kushinda. Mimi ni Espoir Wangene nikiwa Fizi. Napenda kusema juu ya hii mambo yetu ya nchi ya Kongo. Nilitaka nukulu maneno ya Abdu hapo juu kwa ajili ya kukamatiwa kwa Ekanda. Ekanda kukamatiwa kwake, ile kusema tuwe na moyo wa huruma, eti ni mtoto wa nyumba, mtoto akifanya kosa anaweza pigwa fimbo. Sasa hapa hakuna fimbo. Yeye kwanza ni mtu anaonekana msaliti, na msaliti kisheria lazima uwawe. Msaliti lazima auawe. Sisi watu milioni hatutaharibika kwa sababu ya mtu mmoja. Yeye kama ameshikwa ni bahati toka Mungu. Kumkamata msaliti au kumkamata adui. Ekanda haiko ase mwana wetu, Ekanda anakuwa adui wetu. Wale wote wa Nehemi, kwanza ingejulikana ndugu zake mahali walipo hapa Fizi, wote washikwe. Ingewezekana wandugu wa Nehemi, wandugu wa Ekanda, wale wote wasaliti, wa ndugu zake, washangazi, wajomba, wakubwa, wadogo, mababu, wote washikwe na waende wauawe. Sio kusema wakamatwe wapigwe fimbo, hapana. Fimbo inapiga mwili, haipigi tabia. Inapiga mwili, haipigi tabia. Ingelikuwa kabisa hao ambao wamemshika wamfanyie kazi ya usaliti, na msaliti anastahili nini? Ni kifo tu. Msaliti anastahili kifo tu. Hakuna mtoto wa kusema eti mtoto amesaliti nchi ni mwana wetu tumwachie hivyo, hapana. Na watakaosikia hii audio waisambaze mu magrupe zote na kwa namba zote walizo nazo, ili wasikie ya kwamba sisi wana wa Fizi tunasema ya kwamba Ekanda, sisi Wakongomani en particulier zone Fizi, Ekanda haiko wetu. Ekanda tunamuona ni Munyarwanda, Nehemi ni Munyarwanda, ndio watu wa Kabila, na Kabila na wa Nehemi ni mtu mmoja. Kumbe huyo mtu ashughulikiwe kifo, ashughulikiwe kifo, waache maneno ya kumsambisha si sobele longe nale abino, hakuna adui haachaki tabia yake. Nashukuru sana, na hii audio muisambaze ifikie hata mzee William Yakutumba mali alipo, asikie maoni ya watoto wa Fizi ya kwamba huyo aliyekamatwa auawe. Tunasema tena auawe, sio kupigwa fimbo, auawe. Maana akiachiliwa atarudia tena na atarudia vibaya na hasira kali ya kuangamiza watu. Ma video zake tunazo na maaudio zake tunazo. Kuchamba watu kutokana na watu hawana akili, Wabembe hatuna akili. Eti sisi na Wafuma ni mtu mmoja. Fuma ni askari wa Kabila, askari wa Kabila Fuma.
Lakini yeye anakuja amepewa pesa, kisha amekuja anakusanya watu mngini kwa mngini na kusema ya kwamba sisi na Wafumani mtu mmoja, na kututukana sisi Wabembe hatujui akili ziendaka wapi. Ni hapo kabisa sisi Wabembe tunapandwa na hasira kubwa sana, na kukamatiwa kwake nasema tena ni bahati toka Mungu. Ni Mungu ndiye ameona ya kwamba tumkamate Ekanda na Kabila na Nehemia wasikie kwamba Ekanda amekamatwa na auawe, maana hao ndio watu wake wanaomfanya yeye kusikilika. Asante.
Niki chino mada sochu nduku Ekanda tumbucha nduku mpaka twachanganyishiwa babondo betu bose, lakini menge tali nduku ali ili isuma make maana ali mtulya mvuguvugu ntwa makao kamilifu ali unu ali unu ali unu ali unu ali unu. Ewe batutole iyuzi manga mpaka lwake ayebwe discipline, ayebwe icho discipline icho, ayebwe icho discipline, asibire discipline kwanza amone biko oba basoshi mpaka mtu anazo iyelela onkongo wa msoshi kama takuungwa ponji ibo nyate obien, lakini kama kuungwa ponji ole lusuku o ela ashi ela vivyo sasa a ela vivyo vivyo a ela vivyo a olo ebembe a olo a vivyo a olo alangini a olo aikanda wa olo aikanda wa olo a vivyo vivyo kabisa vivyo wa olo a kabisa langini mbaka chake video tule nacho niki parmi batu bose bali mweno groupe bale nacho kabisa byatenda ikakya batu sana chake audio ikakya batu twetecho kabisa twetecho ikakya batu manga au babembe tibali na akili wale bene aka akili ewe ale na kwanza aka akili iyo ba M23 iya akili iya kya banduku chake iya akili. Banyake bakaka wake batu bose babo bomweko bali u ofisi u witu ta ula tumunduku chake wana icha nkambi aiza wana icha ese iye Kenya bwana kashingo ineniso etarebelio ta ule amwazi abangu bali ubana yakwa banduku bali ubana yakwa yona ke banyake bo osi yakwa iyo banyake bange bo yakwa akili bwengi mto bwengi ni pata la lubilu taliko bipata Mungu kama upangila riski mobe achi yobe paji Ekanda kuba mtu wete ipaji, lakini yobe ipaji we mwenyewe uyo koko neyo kama wai ondobecho nosule kimya umutumia obe achina ntema umu una ucha yobe ipaji na ena uichabule shina mona mare shina de o wetu ukongo ina meno changa shile Kongo o wetu bobembe o ta ole mare bobembe bosi yanza bubila mpaka makazimia ta ole mare unatumia achibia ngeni emekanda, lakini tamuji control tamona kama ese ena basawa anaebwe mo post yangene ebwenge ta ule yalya rushwa chaba nemi na bakabila ibi sawa asibire ekyo nani ekyo asibire baba mateso mamu kwanza aebwa akili amone biko oba akili mchwe amone biko oba akili amumingela bibi bya byaso bya imutumia bibi amotsojikuta ele zero amotsojikuta ele zero kama imutu ela batui ebibyo ta eike na kama ale mwana kweli mwana wanshi webembe basi mtu yakawake mwana mbaka eta osa ta oloko yaka ta oloko yakawake mwana mbaka eta osa ibi ale mwana nse wambuka ibi anasamewa kama ale siri, lakini asibire kwanza ekyo pinisio ekyo vraiment yatuma eto ese abo bembe ta iko onda mto wasobolwe na mangulu wasobolwe na bakoko bobe wasobolwe na Mungu wa mwikulu oambele bandu kutsobe acho bete mwana wa Israeli nunge wanjia kyae Ekanda kasibire mao mateso kwanza sibire mao mateso upikwe kwanza chimo fimbo cha ngene upikwe fimbo cha ngene fimbo kweli upikwe fimbo kweli changene chile chaloshika Yesu unsalaba chile lya nusu ile iyo shipikwe ubungo omone kabisa. Hapa nizoea batu mpaka bibyo, hapa nizoea batu mpaka bibyo, izoea batu omozoea batu manga ushile beni ule beni ule mbuto Olive tole Mobutu, tole rais wa EC, tole hata député, tole hata ministre, ule mto simple simple comme bonjour, simple tu, ule mto simple simple itebange tu ibale mbaka washiba soda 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 ndakuishi na batu byangene mbaka wabasoda so osana na kila batu, so osana na banobe, so osana na raia byokone abyokone muso ya kabatu bose mbaka lwikandafu awa le désordre cha bibyo le kabisa désordre cha bibyo.
Diaspora Mbondo, bonsoir. Celui qui vous parle, c'est le secrétaire général des forces navales de Monsieur Général Ekanda Saïd Dragila, position Baraka, état-major Baraka. Bon, nous voulons juste vous informer que nous sommes en pleine guerre comme ça. Nous sommes menacés avec les inciviques reconnus au nom de le militaire de William Amuri Yakutumba, qui vient de faire l'arrêt de notre général Ekanda Saïd Dragila aux environs de 18 heures. Nous demandons à votre effort. Nous demandons votre effort d'urgence. Essayez d'échanger avec le gouverneur, informer le gouverneur sur le général Ekanda Saïd Dragila, commandant force navale, est arrêté au niveau des Baraka aux environs de 19 heures. Essayez de partager cette information dans tous les groupes de Babondo. Merci. Celui qui vous parle, c'est le secrétaire CG général de la force navale, Ekanda Saïd Dragila. Merci.
Amani TV Media.